For every shame and for every pain, Jesus has brought a turnaround.
Mbele kabisa, alafu kuna mikosi kutoka katikati. Backbencher kama kawaida. Vigelegele. Wazazi vigelegele.
Naomba mkurugenzi tu akabidhi baba askofu awape ya zoezi hilo, na najua katika timu hii kuna askofu mtarajiwa. Jamani, watakapokata makofi na vigelegele. Asante sana. Basi karibuni sana, mmekuwa kambini kwa muda mzuri, mmejifunza vizuri, mnafaa kanisani na mnafaa katika taifa. Na wako vijana wadogo kabisa hapo, wamekuwa na mafunzo vizuri.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Tunashukuru kwa sababu neema yako ipo na sisi ni wanao, watumishi wako wa kike na wa kiume, tupo mahali hapa kwa ajili ya sherehe hizi. Naomba Mungu uhusike katika mahafali haya, sherehe hizi ambazo tumezianza sasa hivi. Roho Mtakatifu kawepo kujihudhurisha katikati yetu, tukakuone Bwana, tukianza na wewe tumalize na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi tuna furaha? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote ambao umepata neema kufika katika hafla hii. Mioyo yetu imejaa furaha kubwa kuwaoneni. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaombe vijana wetu wa FOM mahali popote mlipo, msimame mtupungie mikono.
FOM ni shirika ambalo sio la kiserikali, ni shirika ambalo ni la kibinafsi ambalo linasimamiwa na kuongozwa na mchungaji Samuel Mpanirehi ambaye ndiye mkurugenzi wa kituo hiki cha FOM. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia shirika hili la FOM linazo shughuli mbalimbali ambazo linazifanya. Tuna takribani kama shughuli tano ambazo kwa nyakati tofauti ama vipindi tofauti tumekuwa tukizifanya, na ni shughuli ambazo zimekuwa ni endelevu kwa nyanja mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Niombe mahali tulipo vijana hawa ambao tumeandaliwa kwa ajili ya kutuletea habari hizo niweze kuwakaribisha.
Kwa jina naitwa Abeli Saili. Mimi ni kijana wa FOM na nina umri wa miaka 18. Tangia nimechukuliwa na kituo hiki cha FOM, kiukweli maisha ya nyumbani yalikuwa ni ya shida kidogo. Kulikuwa kuna uwezo wa ada na hali ya maisha ya nyumbani haikuwa nzuri. Lakini namshukuru mchungaji kwa jinsi alivyoweza kunisaidia kwa kunilipia hela ya karo pamoja na mahitaji mengine ya msingi kwenye maisha. Ameweza kuniwezesha tangia nilipokuwa elimu ya msingi, nimefaulu vizuri nikaingia na sekondari na mpaka sasa hivi niko chuo.
Wimbo huo na mimi utabaki kama ulivyo. Hao ni maafisa maendeleo wenzako watarajiwa.
Na Kija nitakapomaliza nikachukua Bachelor of Education in Special Needs, ambapo nitakuwa na dili na watu wenye ulemavu pamoja na kuendeleza elimu ya lugha ya alama, kwamba nitadili na viziwi, mabubu na watu ambao wana uhitaji maalum kama vile maalbino.
Jamani, makofi na vigelegele.
Lakini pia sijafikiria kwamba nitafungua kituo kama hichi, kwamba nitahudumia watoto yatima kama mchungaji anavyohudumia, kwa sababu ni wengi mno. Ila naomba Mungu aniwezeshe niweze angalau kuwalea hata watoto hata watatu ambao siwafahamu, sina ndugu nao, lakini angalau na mimi niwape support kama nilivyopewa.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Chochote kikuu ambacho niliondoka nacho hapa mpaka nitaendelea nacho kuwa nacho katika maishani mwangu ambacho sitaweza kuja kusahau. Mungu ajibu maombi ya Hezekia.
Kwenye kempu hii tumejifunza Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 31 mstari wa 20. Na hivyo ndivyo alivyofanya Hezekia katika Yuda yote, akatenda yaliyo mema na ya adili na uaminifu mbele za Bwana Mungu wake. Waebrania sura ya 10 mstari wa 17. Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Asante.
Mstari wetu wa kukariri ni Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Asanteni.
Kama Simon, unakubali kumpokea Boke Mwita Matage nawe mke wako wa ndoa na kwamba utampenda katika shida na raha, tajiri na maskini, ugonjwa na uzima, hadi kifo kitakapowatenganisha.
Nakubali.
Boke Mwita Matage, unakubali kumpokea akawe mstari wako au wako wa ndoa na kwamba utampenda katika shida na raha, tajiri maskini, ugonjwa na uzima, hadi kifo kitakapowatenganisha.
Hapana, sijakubali.
Watu wametuelezea namna ambavyo fomu ilianza. Wako watu wametushuhudia ya kwamba wao wamekuwa walimu au wamekuwa mwalimu toka mwanzo, na kuna shuhuda zimetolewa mahali hapa namna ambavyo Mungu amefanya katika maisha yao kupitia. Sasa swali langu ni kwamba siri ya mafanikio ya fomu ni nini? Ukiwa na nafasi, pata nafasi ya kuzungumza na watoto wawili watatu ambao wameweza kutushuhudia hapa au walioketi mahali pale. Mimi sijaongea na hata mmoja, lakini kwa yale ambayo Mungu ametenda, nina uhakika ukiuliza mtoto akuelezee maisha yake, utaona nafasi ya Mungu katika mafanikio yao.
Karibuni kwa ajili ya sadaka kwanza. Meza kuu, karibuni kwa ajili ya sadaka.
Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii maalum ya kusherehekea Krismasi pamoja na watoto wetu, walezi na watumishi wote, ikienda sambamba na hitimisho la kambi ya watoto na vijana ya siku 7. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Ndugu mgeni rasmi, shirika hili la FOM shughuli zake kubwa ni kuhudumia watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu.
Kwa kuwapatia huduma za msingi, hii ikiwa ni pamoja na kuwapatia elimu bora kwa kuwalipia ada na michango mbalimbali katika shule za serikali na binafsi, kuwapatia vifaa vya shule na kadhalika, kuwahudumia kiafya kwa kuwalipia gharama za matibabu pindi wauguapo. Mpaka sasa kituo kinahudumia watoto na vijana takriban 75 ambao baadhi yao wako katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na huduma mbalimbali za kuwapatia watoto na vijana wetu mahitaji ya msingi, kituo pia kinawalea watoto katika kuwapatia mafunzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na stadi za maisha. Ni utaratibu wa kituo kuwa na kambi ya wiki moja kila mwisho wa mwaka, na watoto na vijana wote huwa kambini kwa lengo la kujifunza masomo mbalimbali. Wazo kuu la kambi ya mwaka huu ni Mungu anasikia maombi, Yakobo ile sura ya 5 na mstari wa 16. Baadhi ya masomo tuliyojifunza ni haya yafuatayo: 1, neno la Mungu; 2, michezo; 3, kumsikiliza Mungu pamoja na uimbaji. Mafanikio: kituo kinahudumia jumla ya watoto 75. Kituo kimeendelea kuwalipia watoto wote gharama za matibabu na huduma zingine muhimu. Kituo kimeendelea kuwa na mafunzo maalum kila Jumamosi, yani Saturday program, na kambi ya watoto ya wiki moja kila mwisho wa mwaka. Tumeweza kuwasomesha watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu katika shule za Kiingereza kama Amani shule ya msingi na sekondari na Sibo Yoga. Mpaka sasa tuna takriban watoto 45 wanaosoma katika shule za Amani ambao baadhi yao wapo katika shule za awali, msingi na sekondari.
Ndio maana hata leo ni siku ya Jumamosi, lakini tumekuja kwa sababu tunajua kabisa kwamba mchango mnaofanya ni kazi ya Mungu na ni kazi kwa ajili ya watu ambao walikuwa hawana mtetezi. Kwa hiyo na sisi kama wajibu na kama wazazi imekuwa ni muhimu sana kushirikiana na nyie, kwa sababu kitu mnachokifanya ni cha kimungu na ni cha maendeleo. Basi sitakuwa na mengi ya kuongea, nazidi tu kuwashukuru kwa ajili ya shughuli zote mlizoziandaa kwa siku ya leo. Malengo yenu ambayo mnaandaa, Mungu ayabariki, yazidi kufanikiwa, na kile aliyefika mahali hapa aendelee kuomba mafanikio kwa ajili ya fomu, kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu. Ni ya kujitolea, ni ya kutumia moyo, nguvu na akili, lakini pasipokuwa mkono wa Mungu hakuna kitu kinaweza kwenda mbele. Kwa hiyo tuzidi kuwakumbuka katika sala zetu, katika jitihada zetu, na pale inapobidi tuweze kuungana nao mara kwa mara wanapotuhitaji, na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kama taasisi tumeandaa zawadi kwa ajili ya watoto wetu, na kuna zawadi ya kwanza ni zawadi ya keki. Kwa sababu ya muda, nitawaomba watoto msogee hapa mbele na mtapewa keki, mtapiga picha na baadaye mtaikabidhi kwa wapishi. Sisi sote tutataka kula keki, sio nyinyi tu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna zawadi ambazo tumeandaa kama nguo kwa kila mtoto kwa ajili ya Krismasi ambazo tutazitoa, lakini tuna vifaa vya shule. Vifaa vya shule ni zawadi kutoka shule moja kule Switzerland, darasa la kwanza na la pili, mahali ambapo mwalimu wetu aliyekuwa anafundisha hapa anafundisha sasa. Kijana mmoja anaitwa Samueli aliguswa kushiriki pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo walifanya kama kaharambee kadogo na wakatoa fedha kwa ajili ya kununua vifaa vya shule.
Umechukua ya mwenzako, tafadhali imeandikwa jina, umbadilishie. Saira yuko wapi? Aha. Asante. Ukishapata unaruhusiwa kwenda kukaa. Abel. Abeli tafadhali. Abeli kama yupo tayari. Asante. Joseph. Joseph Masasi. Baba okay. Huyu anaitwa Joseph. Joseph Nation. Ile ya kituo. Haya, karibuni. Kama ni ya kwangu tukutane wakati wa msosi. Hebu kimbieni chap chap.
11:30 ikifika tu. Kwa hiyo ikifika muda huo kabla tujala, jamani, makofi na vigelegele. Upendo Kwaya, tafadhali naomba tuongeze spidi. Kuna zawadi special kwa ajili ya kituo.